Zanidondoka nikifikiri kiyama, nguvu zanitoweka, hofu kubwa yaniandama. Siku itapofika nafsi yangu mikusimama mbele aliyetukuka, mbele ya Mola Karima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarfu ambao ni mtiririko wa masomo yetu ya Jifunze Kiarabu. Kama tunavyokumbuka, katika darsa iliyopita tulianza kuangalia tasrif al-af'al, kuvifanya sarfu vitendo, na tukaanza kuangalia kwanza migawanyo ya vitendo. Tukasema kwamba al-af'al tanqasimu ila aqsam kathira bi'tibarati mukhtalifa, kwamba vitendo vimegawanyika katika vigawanyo vingi kwa vigezo vilikuwa tofauti tofauti. Tukaanza na kigezo cha mwanzo ambapo tukasema fi'lu, kwamba kitendo kinagawanyika bitibari au min haythu zaman ila thalath aqsam. Tukasema kwamba tukaangalia kwanza kigawanyo cha mwanzo ambacho tuliangalia mgawanyiko wa kitendo kwa kigezo cha wakati ambao ndani yake kimefanyika hicho kitendo. Tukasema kwamba imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tukasema fi'lu madhi, kisha mudhari, kisha fi'lu al-amr. Leo inshallah tutaangalia katika sehemu ya pili ya mgawanyo wa vitendo, mgawanyiko wa vitendo, nao ni taqsimu al-fi'l min hayth as-sihhati wal-illa, mgawanyiko wa kitendo kwa kuangalia au kwa kigezo cha kuwepo usahihi wa kitendo au na udhaifu wa kitendo. Siha maana yake ni siha, yani kitendo kilichokuwa hakina mashaka ndani yake, hakina ugonjwa. Siha maana yake ni mtu aliyekuwa sahihi. Kwa mfano sihi, kwamba ni mtu yuko na siha na afya njema isiyokuwa na mashakili yoyote. Ama al-alil ni mtu mgonjwa mwenye kuwa na kitu chochote katika kitu ambacho ni udhaifu katika kitu. Kwa hiyo vipo vitendo ambavyo vingine ni sahihi visivyokuwa na madhaifu, viko salimu, na vipo vingine vitendo ni dhaifu, vina matatizo kidogo. Na hii tutaona ni kwa sababu gani hivi vina matatizo na hivi havina matatizo. Kwa hiyo mgawanyo wa pili, sehemu ya pili ya kigawanyo vitendo ni taqsimu al-fi'l, kugawanyika kwa kitendo min haythu as-sihhati, kwa kigezo cha kuwepo usahihi, wal illa, na kuwepo maradhi. Maanake narudia tena kwamba kuna vitendo katika lugha ya kisarfu, katika fani ya sarfu vinaitwa kwamba hivi vitendo ni alil, vigonjwa, vina matatizo, vina upungufu, yani udhaifu fulani. Na kuna vitendo vinasemekana kwamba hivyo ni kawi, viko sahihi, havina matatizo. Kwa hiyo tukianza hivi tunasema kwamba min hayth as-sihhatu wal illa yanqasim al-fi'l ila qismain. Al-fi'lu kwa kigezo cha usahihi na udhaifu, kitendo kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu kuu mbili. Kwanza nasema yanqasimu al-fi'l, kimegawanyika kitendo min haythu as-sihhati, kwa kigezo cha usahihi, wal illa, na udhaifu, ila qismaini, katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa al-fi'lu as-sahih, kitendo kilichokuwa sahihi. Al-fi'lu as-sahih, al-fi'lu sahih, kitendo kilichokuwa sahihi ni kipi? Tumesema tena kuna kitendo kuwa sahihi kinakuwa ni kitendo al-mu'tallu, chenye illa, al-alil min haythu sihhati wal illa. Tunasema al-fi'lu sahihi, kitendo kilichokuwa sahihi kabisa katika fani ya sarfu, kitendo sahihi ambacho kina afya, kizima, hakina mashakili, hakina udhaifu. Huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo. Huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo. Khalat usuluhu, imeepukika misingi yake. Khalat usuluhu, imeepukika misingi yake. Min ahrufi illa, na herufi za illa, iko mbali na herufi za illa thalatha ambazo ni tatu. Yani kuna herufi ambazo zinaitwa ni herufi za illa, ni herufi zilizokuwa dhaifu, ni herufi zilizokuwa zenye ugonjwa ndani yake. Hizo herufi ziko tatu katika lugha ya Kiarabu. Kikiwa kitendo hakina moja hizo herufi tatu, basi kitendo kinaitwa ni sahihi. Herufi zenyewe ni kwanza ni alifu, kisha wau, kisha ya. Hizi herufi tatu. Hizi herufi tatu katika fani ya sarfu wanaziita kwamba ni herufi za illa, ni herufi zenye kuwa na illa, zenye kuwa na udhaifu, yani alifun na wau na ya. Bimaana kitendo sasa kikiwa hakina katika zile herufi zake za asilia, Hapa nataka ufahamu kwamba tunakusudia hapa herufi za asili. Usuluhu maana herufi zile za asili, herufi zake za asili, si maana katika lugha ya Kiarabu, katika sarfu wakati mwingine huwa zinaongezwa herufi katika neno kwa ajili ya kupata neno fulani. Nadhani kama ukumbuka katika taarifu au definition ya sarfu tulikuelezea jinsi gani inavyokuwa sarfu. Sasa tunachokusudia hapa kwamba hizi herufi ni zile herufi zake za asili kabla haijaongezwa herufi yoyote nyingine. Kwa kikiwa kitendo herufi zake zile za asili zile zilizotengeneza kitendo kabla hazijaongezwa herufi zingine, kama tutavyoona katika masomo yanayokuja, zikiwa hazina ndani yake moja ya herufi hizi tatu, hakuna hata moja katika herufi tatu, hicho kitendo kinaitwa ni alfi'lu as-sahihu. Alfi'lu sahihu bana, ikiwa kitendo hakina wau, hakina alifu, hakina ya katika zile herufi zake za asili, basi kitendo kinaitwa alfi'lu as-sahihu, kinaitwa alfi'lu as-sahih. Mfano wa alfi'lu sahih, mfano wake sakana, manake aliishi. Tayeb, kwa mfano mwingine katala, aliua. Kwa mfano mwingine zalzala, alitikisa. Damdama, damdama manake alikasirika, nayo ni kitendo as-sahih. Ukija kwa mfano qaraa, manake alisoma. Hasa ukiviangalia vitendo vyote vilivyoandika hapa, ukianzia na hii kitendo sakana, ukija qatala, ukija zalzala, ukija damdama, ukija qaraa, vitendo vyote hivi unavyoona havina moja ya herufi zile tatu. Hakuna katika hii vitendo wau, hakuna katika hii vitendo ya, hakuna katika hii vitendo alifu. Kwa hiyo hivi vitendo vyote ni sahihi kwa sababu havina herufi ya illa. Hiki ni kigawanyo cha mwanzo, bimaana alfi'lu as-sahih huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo khalat usuluhu, imeepukika misingi yake, herufi zake za asili zile, min ahrufi al-illati thalatha, hazina kutokana na herufi za illa zile tatu ambazo ni alifun, wau na ye. Hizi herufi tatu za illa katika watu wa mfano ufanye tajwidi wanaziita hurufu al-madda, herufi za madda zile za kuvuta zile. Kwa hizi herufi ndizo sababu ya kitendo kuwa ni sahihi au kutokuwa sahihi. Lakini naendelea kusema kwamba zingatia na kusudia hapa ni kitendo ambacho kina herufi zake zile za asili kabla hazijaongezwa. Bi maana wakati mwingine katika maneno, katika vitendo huwa zinaongezwa herufi hizi. Kwa hiyo kikishaongezwa herufi ya ziada huwezi kusema ni dhaifu, si sahihi, kwa sababu una herufi, kuna alifu na wao. La, tunaangalia hii wao ni asili au si asili. Ikiwa ni asili maana hizi ni mu'tal, ikiwa si asili si mu'tal. Hii ni sehemu ya kwanza ya mgawanyiko wa vitendo kwa kuangalia hali ya siha na illa. Ama tukija sehemu ya pili, alqismu thani, baada ya kuwa tumeshaangalia qismu alawwal ni alfi'lu almu'tallu. Tumeangalia kwa kitendo kilichokuwa sahihi. Hiki kingine ni alfi'lu almu'tallu, kitendo kilichokuwa na illa, kenye matatizo. Nadhani kama unakumbuka katika definition yetu ya alfi'lu sahihi tukasema kwamba ni kitendo ambacho kimesalimika herufi zake kutokana na zile herufi tatu za illa. Sasa ina maana kwamba kitendo kishakuwa na zile herufi au moja ya zile herufi tatu, hii ina maana hii kitendo tena si sahihi, kinakuwa ni almu'tal. Wanasema kwamba alfi'lu almu'tal huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo kana ahadu usulihi, ambacho kimekuwa moja ya herufi zake za asili au mbili au tatu, lakini hii moja ya herufi zake za asili harfa al-illa, ni herufi ya illa athalatha, tatu ndani yake. Maana katika kitendo kuna herufi moja au mbili miongoni mwa herufi za illa. Kwa kitendo kikishakuwa katika zile herufi zake za asili ipo moja au mbili au tatu herufi ya illa, basi kitendo kinaitwa al-mu'tallu, ni kitendo kilichokuwa dhaifu kwa sababu ndani yake kuna herufi dhaifu. Mithaluhu, mfano wake, mithaluhu wajada, manake alikuta au alipata. Raa, aliona kwa mfano. Ukija daa, alilingania. Mfano tawa, alikunja. Qala, alisema. Kuangalia katika hizi herufi, wajada, herufi illa iko wapi? Kuna wau hapo. Khashiya. Tayeb, ukija kuna wajada, herufi illa hapa mwanzo ipo wau ambayo ni fa'u alkalima, kama unakumbuka ulivyosema. Ukiangalia fa'u alkalima hapa nini? Ni wau. Kwa hiyo hii herufi ya illa. Nadhani nakumbuka sisi yetu ya masomo ya sarfu tusema hivi. Ukija katika khashia, lamu alkalima hapa unakuta ni ya. Ukija daa, ukija lamu alkalima hapa nini? Alifun. Ukija tawa unakuja ainul kalima na lamu kalima ni herufi za illa, ni wau na alif maksura. Ukija katika qala kuna hapa katikati kuna alifu.
Kwa hivi vyote vinaitwa alfi'lu almu'tallu, ni vitendo vilivyokuwa vya illa vyenye kuwa na udhaifu. Kwa sababu gani? Ndani yake imma kuna alifu au ndani yake imma kuna wau au kuna ya. Kwa hiyo huu ndio mgawanyiko wa vitendo kwa kuangalia sihati wal illa. Na hii migawanyiko miwili tuliyoitaja nayo ndani yake ina migawanyiko mingine. Ile alfi'lu sahihu nayo ina vigawanyiko vyake, na alfi'lu almu'tallu vile vile na vigawanyiko vyake. Hivi ni vipi hivi vigawanyiko? Ndivyo tutakavyoangalia inshallah katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutosheke na hapa kwamba vitendo kwa kigezo cha usahihi na udhaifu vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni alfi'lu sahihu na sehemu ya pili ni alfi'lu almu'tallu. Kitendo kinakuwa ni sahihi kama hakina alifu ndani yake katika zile herufi za asili au wau au ya, na kinakuwa ni dhaifu kama katika herufi zake za asili kuna wau, kuna alifu, kuna ya. Basi inshallah tukutane tena katika darasa inayokuja ambapo inshallah tutaangalia tena, tutarudia katika kitendo kile sahihi, tuangalie vigawanyo vyake, kisha kama muda utakuwepo tena tutaangalia katika alfi'lu almu'tallu na tutaangalia na vigawanyo vyake. Kabla sijafunga darasa hii, nakwambia kama ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel yetu hii ya Soud Luheta, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kuacha komenti zako, na kubwa zaidi usisahau kutuombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kudumu katika hii darasa na tuweze kuyafahamu mambo haya na kuyafanyia kazi. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.